Azimio kubwa ilikuwa ni COSTECH kuona uwezekano katika nafasi yake ya kuratibu kwamba kuwe na mitambo, nyenzo au vifaa vikubwa vya utafiti ambavyo vinatumiwa kwa pamoja, sharing. Imeonekana kwamba kuna baadhi ya vifaa ni gharama za juu, hatuwezi kumudu taasisi moja moja, lakini vingine pia hata matumizi yake taasisi moja haiwezi kuexhaust. Kwa hiyo wakinunua wakiwa navyo wanatumia, lakini sio kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo wakaongelea kufanya coordination, uratibu, kusudi tuwe na vifaa ambavyo ni vya kitaifa, tuwe na vituo vina vifaa ambavyo kufanikisha utafiti wa kisasa, lakini kuwekeza kwenye teknolojia za gharama nafuu zinazopunguza utoaji wa hewa ya ukaa. Na moja specific kwa mamlaka ya bandari ilikuwa ni izingatie kupanua maeneo kwa kuondoa mchanga unaosababisha kupungua kwa urefu wa kina cha bandari. Hii waliambiwa kwa sababu walikuwa sehemu ya mjadala wa hiyo masuala ya tabia nchi. Nne, ilikuwa ni watafiti wajikite katika kufanya tafiti zaidi zinazohusu uchumi wa kibiolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema kwa uchache, kwa sababu tutaandika kuleta wizarani haya, kwa hiyo nimesema niseme hayo kwa ufupi kabisa ambayo yamejiri leo, na kwa upekee kabisa pia siku tatu leo tulikuwa na vijana ambao ni wanafunzi ambao hawakufanikiwa kumaliza shule yao ya sekondari kwa sababu moja au nyingine, vijana wa kike ambao wako pale COSTECH wanafanyiwa mafunzo ya kutumia TEHAMA kwa kushirikiana na UNICEF. Kwa leo walikuja hapa na wapo wanaendelea na mafunzo yao kwenye chumba, sababu wao wana ugeni pia kutoka Marekani. Kwa hiyo wakasema kwamba ngoja wamalize session yao, lakini kwa ujumla mwitikio ni mkubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuna mengi ambayo yamejadiliwa hapa na tutaleta rasmi mezani kwako kupitia ofisi ya Katibu Mkuu.